Katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku sehemu ya 11. Na katika sehemu hii ya 11 tunazungumzia amri ya 7 ya shetani ya kueneza uzinzi wa kimwili na wa kiroho. Karibu wapendwa, bado tunaendelea kufunua yaliyomo katika mkutano wa miezi 4 ambao ulifanyika katika mbingu ya pili katika ukumbi wa Oro. Tulizungumza kuhusu mikakati 80 ya shetani, lakini sasa tunashughulika na amri 10 zilizofunuliwa na Lusifa. Leo tutashughulika na amri ya 7 ya shetani. Amri 7 ya Mungu ni usizini, Kutoka 20 mstari 14, lakini shetani anapotosha amri hii ya 7 kuwa uzinzi, uasherati kimwili na kiroho. Nilipokuwa pale katika ukumbi wa mikutano pamoja na malaika mkuu Mikaeli, wakati Lusifa aliposema, nataka kufanya kila liwezekanalo na ninahitaji msaada wako juu ya hili, ninataka kueneza uasherati juu ya uso wa dunia. Lusifa alipotoa tangazo hili kuhusu kuenea kwa uasherati, nilijiambia, sawa, nina hakika shetani atatangaza mikakati ya jinsi ya kuwafanya wanadamu wafanye uasherati. Na kisha niliona kwamba shetani alitaka kuwepo kwa pepo ambaye alikuwa amekosekana katika mkusanyiko huu katika mbingu ya pili. Na nilishangaa kugundua kuwa pepo huyu, kwa maana ameshindwa kushiriki katika mkusanyiko huu muhimu unaendeshwa na Lusifa mwenyewe, lakini kulikuwa na sababu na tutarudi tena. Kisha nikamtazama Lusifa akianza kuliingiza lile pepo ambalo alitakiwa kulikabidhi jukumu la kueneza uasherati kwenye uso wa dunia. Na baada ya kumdanganya, hatimaye pepo huyu alionekana kwenye ukumbi wa mikutano wa mviringo, na niligundua pepo huyu alikuwa na misuli na hasira kali sana. Katika mythology ya Kigiriki, Persephone ni binti ya Zeus na Demeter. Alikuja kuwa malkia wa ulimwengu wa chini kupitia kutekwa nyara na Hades, mungu wa ulimwengu wa chini, kwa kibali cha baba yake Zeus. Hekaya ya kutekwa nyara kwake inawakilisha kazi yake kama mfano wa mimea ambayo huchipua katika mazingira na kujitoa ardhini baada ya mavuno. Kwa hivyo anahusishwa pia na chemichemi kama vile rutuba ya mimea. Hii ni kutokana na Wikipedia. Kisha Lusifa akamwambia, kwa kweli ni wakati shetani alipoanza kuongea naye ndipo nilipogundua jina lake. Ibilisi akamwambia, Persephone, nakuamuru ueneze uasherati juu ya uso wa dunia nzima, kuzingatia kwamba sayari ya dunia ni ya kwako. Malaika mkuu Mikaeli alikuwa kando yangu na alinong'oneza na kusema, nguvu ya ardhini katika uongozi wa mfalme wa Lusifa iko mkononi mwa Persephone. Yeye ni pepo wa chini chini au chini ya ardhi. Persephone ni pepo wa chini ya ardhi katika udhibiti wa sayari ya dunia. Nilielewa sababu ya kutokuwepo kwenye mkusanyiko huu. Kwa kweli shetani alitaka awe kwenye wadhifa wake, lakini ikiwa uwepo wake ulikuwa wa lazima na unahitajika, shetani angemdanganya. Ibilisi anapenda mashetani wawe kwenye wadhifa wao na watekeleze wajibu wao, na alimwita tu kwa sababu kulikuwa na kazi kwa ajili yake na alikuwa ameunganishwa na jambo lililojadiliwa katika mkusanyiko huu wa anga, kwa hivyo ilibidi awepo. Kisha Lusifa akamwambia, kwa kweli nilisikia uchungu unapoishi chini ya ardhi, na kama wanadamu wote wanaishi juu ya uso wa dunia, wanaikanyaga ardhi ambayo iko chini ya utawala wako na utawala wako, na kama wote wameunganishwa na wewe, na kukabidhi wewe kazi ya kuwafanya waishi maisha ya zinaa, kwa sababu wana uhusiano wa moja kwa moja na wewe na wanawasiliana mara kwa mara na ardhi ambayo ni uwanja ulio chini ya utawala wako. Nilihisi uchungu shetani alipokuwa akiongea, kwa sababu kutambua kwamba mtu yoyote anayetembea duniani na kukanyaga ardhi alikuwa chini ya utawala wa Persephone, kwa kuwa yeye ndiye anaitawala dunia. Na nilijua kuelewa kwa nini kila mara nilipotembelewa na malaika tangu 2007 sikuwahi kuwaona wakigusa ardhi. Siku zote huahirishwa angani, kwa sababu dunia inadhibitiwa na Persephone. Kwa hiyo Ibilisi akamwambia Persephone, kwa vile wanadamu hugusa ardhi kwa mara na wote wanaikanyaga ardhi, na kuamuru wapitishie mtetemo ili wauishwe na roho ya uasherati kupitia mtetemo wako. Nilipokuwa nikitazama haya yote, nilikuwa na shauku ya kutaka kujua ni jinsi gani shetani atafunua vigezo vyake vya kusambaza roho ya uasherati. Lusifa alisema, Persephone, siku moja alipokuwa duniani yule mwingine Yesu alisema, kizazi kiovu na cha zinaa kinadai ishara, lakini hakitapewa isipokuwa ishara ya nabii Yona, siku tatu mchana na usiku ndani ya tumbo la samaki mkubwa. Hivyo mwana wa Adam atakuwa ndani ya moyo wa nchi siku tatu mchana na usiku. Mathayo 12:39-40. Ni ajabu kwamba shetani alinukuu kifungu hiki cha maandiko. Ni kwa sababu Persephone ndiye pepo anayesimamia eneo la chini ya dunia, ufalme wa chini ya ardhi. Kwa upande mwingine, kifungu hiki kinazungumzia juu ya kizazi cha uzinzi na kiovu. Kwa kweli shetani amewagawanya na kuweka pepo katika kila eneo, nyanja, milki, dunia na ulimwengu. Na katika kila nyanja ya dunia na ulimwengu kuna uainishaji na mpangilio wa mapepo katika anga, chini ya bahari, chini ya ardhi na juu ya uso wa dunia. Yeye hayupo kila mahali, kwa hiyo amejenga ufalme wake katika daraja na kupeleka pepo katika nyanja nyingi za dunia za ulimwengu. Chini ya bahari kuna mamlaka ya kidini inayoongoza dunia kama Biblia inavyosema. Nikaona mnyama akitoka katika bahari, Ufunuo 13 na mstari wa kwanza, na mahali fulani imeandikwa, nikaona mnyama akitoka katika nchi, Ufunuo 13 mstari wa 11. Mwisho ni mamlaka ya kisiasa. Ibilisi hushambulia dini kutoka kwa nguvu iliyo ndani ya bahari na hushambulia ubinadamu kupitia siasa, kupitia nguvu ya ardhini ya mnyama anayetoka duniani. Mnyama kutoka duniani husababisha matatizo ya kisiasa na mateso ya wanadamu. Ibilisi anapotaka vita na mateso duniani anatumia nguvu za kisiasa kupitia jeshi la ardhini la Persephone lililowekwa duniani. Matokeo yake kungekuwa na ukosefu wa uvumilivu wa kisiasa na matokeo ya kiuchumi. Ibilisi anafanya mataifa kuteseka kupitia siasa na analishambulia kanisa la kiroho kupitia mamlaka zilizoko baharini ambazo ni nguvu za kidini. Kwa hiyo tunapaswa kuwaombea wale ambao wapo kwenye siasa zinazotutawala, kwani wengi wao wapo kwenye uchawi. Lusifa aliamuru Persephone, pepo wa kisiasa, kueneza uasherati duniani. Maana yake ni kwamba wale walio katika siasa watakuwa wa kwanza kupokea mtetemo wa uasherati kutoka kwa Persephone. Tume ya kueneza uasherati ilitolewa kwa Persephone, na mtu yoyote anayekanyaga dunia ameunganishwa na mtetemo wa Persephone na inasawazishwa na mwenendo wake wa uasherati. Na kuna pesa katika siasa kwa utaratibu wa uchumi unasimamiwa na wanasiasa katika serikali. Wengi katika siasa wako katika uchawi na wasiliani rohoni, na pia katika uasherati kwa vile wana pesa. Wana roho ya uasherati na wake zao wengi kama vile wanaathiriwa na Persephone. Tunapaswa kuelewa kwamba serikali ya ulimwengu ziko katika maagano na mapatano ya Lusifa. Wanatawaliwa na shetani, kwani mfumo wa siasa za ulimwengu anamiliki yeye, na kuna nyumba za kulala wageni ambazo mikataba hii inasainiwa. Serikali hizi zinapotenga fedha kwa ajili ya malipo ya wafanyakazi umma, watumishi wa umma, mishahara hii tayari imeingiliwa na kurogwa. Wanakuja chini ya ushawishi ya nguvu ya Persephone. Ibilisi sasa anaathiri ulimwengu na jamii ya wanadamu kupitia mishahara ambayo inathibitiwa na wafuasi wake wanaotawala katika serikali za kitaifa. Mpendwa, nilitazama kwa macho yangu na nikamsikia Lusifa akimwambia Persephone, mtu yoyote au mfanyakazi yoyote anayelipwa na serikali za kitaifa na matawi ya wizara ya serikali au mashirika ya umma na makampuni kutoka serikalini yatakuwa chini ya ushawishi wako kupitia mshahara huo. Mpendwa, shetani ndiye kiini cha utendaji wa serikali za ulimwengu na mifumo ya ulimwengu huu. Yeye ndiye msingi wa mfumo wa kisiasa wa ulimwengu. Ni kweli kwamba fedha ambazo serikali zilitenga kwa ajili ya malipo ya watumishi wa umma wafanyakazi na viongozi wa umma zimerogwa na kulaaniwa. Ngoja nikukumbushe kitu. Usiku mmoja tulitembelewa na Bwana Yesu Kristo kanisani na akatufundisha tofauti ya sadaka na dhabihu ya Kaini na Habili. Kumbuka kwamba Habili alileta matunda ya zizi la kondoo, lakini Kaini alileta matunda ya ardhi. Lakini dunia imelaaniwa na iko chini ya udhibiti wa Persefone. Mwanzo 4:2-5. Mwanzo 4 mstari wa 2 hadi wa 5. Habili alikuwa mchungaji wa kondoo, lakini Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikiwa baada ya siku Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa kundi lake na mafuta yao. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Huu ni unabii kwa sababu sisi ni ufalme wa makuhani na kila kuhani lazima awe na dhabihu ya kutoa juu ya madhabahu ambayo inawakilisha huduma. Tunapoleta dhabihu yetu, kila mmoja wetu ana huduma na kazi ya huduma yake ni sadaka tunaileta madhabahuni. Mhudumu anapozingatia mambo ya kidunia au kuhubiri tu juu ya mambo ya dunia hii, yani pesa, ustawi, afya, analeta mazao ya dunia kwenye madhabahu ya dhabihu kama Kaini. Bado ardhi inahusiana na Persefone na imelaaniwa. Mpendwa, usikubali mahubiri au mafundisho yoyote tu unapoona kwamba mhubiri anakuletea mazao ya kidunia kama Kaini. Lakini uwe mwangalifu, ni lazima ufuate mahubiri yanayokuonyesha mambo ya kutoka juu ambayo ni ya milele. Abeli alitoa dhabihu ya zizi lake la kondoo, iliwakilisha Yesu Kristo mwana kondoo. Kwa hiyo wahubiri wanapaswa kuhubiri juu ya Yesu kila mara kama Paulo asemavyo, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 23. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu aliye Bwana. Korinto wa pili 4 mstari wa 5. Kisha Lusifa aliendelea kuhutubia washiriki na kusema, wakati yule mwingine Yesu alipokuwa duniani alisema, mimi ndimi mkate ulio hai ulioshuka kutoka mbinguni. Ibilisi aliwauliza washiriki na kusema, alitoka wapi? Washiriki wote katika ukumbi walijibu, kutoka mbinguni. Kisha Lusifa akasema, kama yeye anavyotoka mbinguni, wewe Persefone ni wa dunia. Yeye anawakilisha mbingu na wewe unawakilisha nchi. Ibilisi akaendelea kusema, wahubiri wanapofundisha juu ya mambo ya dunia badala ya mambo ya mbinguni, kama Bwana wao aliyefanya agano nao, wamemkataa Bwana wao kwa sababu wanaipenda dunia na vitu vya duniani badala yake. Ibilisi akaendelea kusema, wahubiri wanapofundisha juu ya mambo ya dunia badala ya mambo ya mbinguni, kama Bwana wao aliyefanya agano nao, wamemkataa Bwana wao kwa sababu wanaipenda dunia na vitu vya dunia badala yake. Bwana wao alidai kuwa katika agano nao, lakini wanapendelea ardhi na vitu vya ardhi na wanakupenda wewe Persefone. Kwa hiyo wamezini kwa kuipenda ardhi na vitu vya ardhi. Ibilisi alisema uzinzi unaotaja hapa ni kuachana na msukumo wa mbinguni na matarajio kutoka kwa kanisa na kuzingatia mambo ya dunia hii. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Ni kusihi tena uendelee kufuatilia ushuhuda huu sehemu ya 12 ambayo itakuwa inazungumzia amri ya pili ya shetani, kudumu kwa dhambi na udhaifu. Nikusihi pia uendelee kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Shuhuda za Kweli ili uwe wa kwanza kupata shuhuda hizi pindi unapoziweka. Subscribe, lakini pia bonyeza kengele kwa ajili ya notification. Mungu akubariki.